Kabisa nashukuru sana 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 sana. Nafikiri wengi watakuwa wanajua sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Coca-Cola, kwa nikifanya nao kazi mara kadha wa kadha. Kwa mfano katika Onja Msisimko na Coke Studio pia tulifanya. Lakini pia nashukuru pia raundi hii kunipa nafasi ya kuweza kushiriki katika nyimbo ya like anthem ya Kombe la Dunia. Wamekuwa iko produce pia na Nahreel, amefanya Jason Derulo na mimi pia kuwepo ndani yake. Kiukweli kwangu mimi nafikiri ni jambo la heri na jambo kubwa, na sio tu kwangu mimi, nafikiri hata katika industry nzima ya kimuziki nyumbani inaonyesha jinsi gani Coca-Cola inawaleta karibu wasanii au sanaa ya muziki, sio tu kuiweka tu hapa, lakini hata kuipeleka nje zaidi, kuwakutanisha na wasanii wengine, kwa sababu nafikiri ndio jambo la wasanii, tunataka tukue. Mtu kama Nahreel ambaye licha kuwa anaimba ana produce pia, anapenda anavyo produce na watu wengine wakubwa zaidi ambao inatuongezea credit kama sisi wasanii. So tunashukuru kupata hiyo nafasi. Na kama walivyosema, nafikiri leo tunakuwa tunaiachia rasmi kabisa na kusema kwamba sasa nyimbo inakuwa inapatikana kote, kila mtu anaweza kusikiza nyimbo ambayo itatumika katika msimu wa Kombe la Dunia, ambayo itasaidia amsha amsha. Unajua raha ya kutazama kufuatilia soka, nawe nataka vitu fulani hivi ambavyo vinakusindikizia vizuri. So kupitia Coca-Cola, Bwana Nahreel, Diamond na Jason Derulo, kuna kitu tumewaletea ambacho kitawafurahisha kama anthem ya Kombe la Dunia kipindi hichi. Yangu machache kwa sasa hivi hayo, nafikiri baadaye ningepewa tena kuzungumza nitazungumza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kama meneja wa brand ya Coca-Cola Tanzania leo nina furaha kubwa sana kwa sababu tumepata fursa ya kuwatangazia rasmi ushiriki wa msanii wetu pendwa, si hapa nyumbani tu lakini hata nchi za nje pia, Diamond Platnumz, kushirikishwa kwenye wimbo maalum wa Kombe la Dunia mwaka 2018 ambao unaitwa Colors. Najua habari hizi zimeandikwa juu juu kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, lakini leo tukaona ni vizuri tukawaita hapa na msanii mwenyewe mhusika pamoja na Nahreel ambao ni mtengenezaji wa muziki, producer, ili tuweze kuliweka hili rasmi.
Kwanza mi napenda sana kuwapongeza Coca-Cola sana kwa kuwa mabalozi wazuri wa Tanzania ya mziki, na pia kusapoti mziki wa Kitanzania na wa Afrika kiujumla. Na pia nataka nishukuru kwa Coca-Cola kunichagua mimi kuwa miongoni mwa maproducer ambao tumeweza kutengeneza kitu kwa ajili ya mashindano yatakayofanyika mwaka huu ya World Cup. Ni kitu kikubwa kwangu na ni kitu ambacho sitakisahau. Ni history, we are making the history. Nimefanya kazi na Diamond mara kwa mara.
Lisha tu hivyo, nyimbo yangu yenye most views pia umetengeneza wewe.
Tulishatengeneza history kubwa ya nana kama mnaijua ile ambayo Diamond alimshirikisha Mr. Flavour.
Nani?
Kwa hiyo nilivyoambiwa pia Diamond anaenda kuwepo, niliona ni uwanja ambao tunaenda kutengeneza historia nyingine, na natumaini watu wataburudika na kile kitu ambacho tumekitengeneza. Tutaamsha kama Diamond alivyosema mwanzo, tutaamsha World Cup hiyo ambayo inaenda kutokea mwezi Juni. Na Coca-Cola kwa kweli wananyanyua mziki wetu. Kitendo cha sisi kuwepo kwenye project hii ni kunyanyua mziki. Zamani tulikuwa tunasikia tu akina Shakira, akina nane, lakini leo hii unamsikia Diamond kwa wimbo wa World Cup. Kwa kweli ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho wameona sisi wasanii kutoka hapa Afrika au Tanzania tumeweza kukionyesha na wenyewe wanakiona. Ndio maana leo hii tupo katika sehemu hii. Kwa hiyo mimi napenda tu kushukuru, nashukuru sana. Na tutaendelea kuleta vitu vizuri, kurepresent Africa, kurepresent Tanzania forever. Nashukuru sana.